Habari za kwenu? Mwalimu. Habari za kwako? Habari za siku nyingi. Bibi na ndeko.
Ndugu mgeni rasmi, nitakwenda kusoma risala ya shule yetu kama ifuatavyo. Halmashauri ya Wilaya ya Mkinga, Shule ya Sekondari Mkinga Leo. Risala kwenye mapokezi ya kisima kirefu toka Taasisi ya Shia Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Maulana Shehe Hemedi Jalala Mwakindenge, mkuu wa Shia Ithnasharia Tanzania. Ndugu mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Mkinga, ndugu Mheshimiwa Tarafa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu Mheshimiwa diwani kata ya Mkinga, ndugu Shehe mkuu wilaya ya Mkinga, ndugu mashehe wote mlioongozana na shehe wetu Hemed Jalala Mwakindenge, ndugu Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mkinga Leo, ndugu waheshimiwa wote, viongozi wa dini, vyama na serikali, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa salama na kuhudhuria katika eneo hili kwa ajili ya uzinduzi wa kisima hiki. Pia napenda kukukaribisha wewe pamoja na ujumbe wote uliofuatana nao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara ya mwisho ulifika hapa shuleni kwetu tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo ulizungumza na wanafunzi pamoja na walimu. Aidha, katika mazungumzo yale ulipokea changamoto ya maji, viti na uzio, na kwa hekima nyingi ukaahidi kuanza na utatuzi wa changamoto ya maji. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya maji imekuwa na athari kubwa kwa kuvuruga mazingira ya kusoma na kujifunzia, kwani wanafunzi hupoteza muda mwingi wanaposafiri mwendo mrefu kutafuta maji. Lakini pia usalama wao unakuwa mdogo kwa kuwa kwa wanafunzi wachache wasiojitambua huweza kuona kuwa kwenda kuchota maji ni fursa ya kwenda madukani na sehemu nyingine ambazo ni hatarishi. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo imekuwa ya kihistoria kwa maana kwamba tatizo la maji lililosumbua taasisi hii kwa muda wa miaka 16 mwisho wake ni leo, na tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa maji hapa shuleni utasaidia sana kufanikisha mazingira ya kusoma na kujifunzia. Ratiba ya shule na ya masomo itakuwa haivurugiki kama ilivyokuwa mwanzo. Usalama wa wanafunzi utaongezeka. Wanafunzi wataishi katika mazingira safi kwa kuwa watapata maji ya kutosha ya kufanyia usafi. Pia wataweza kulima mboga mboga ambazo zitaboresha upatikanaji wa virutubisho katika chakula chao. Tunapokuwa na miradi ya ujenzi, gharama ya maji itaondoka. Hivyo maji haya yatakuwa yametengeneza sura mpya ya shule ya sekondari Mkinga Leo. Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kutunza kisima hiki kama mboni ya macho yetu. Lakini pia tunaahidi kusaidia, tunaamini kwamba kitasaidia katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, Mwisho, tunakushukuru sana kwa kutimiza ahadi yako ya kuhakikisha kuwa tatizo la maji linakwisha. Lakini pia tunawashukuru mafundi wote uliowapa jukumu la kuhakikisha kuwa katika eneo hili maji yanapatikana. Wamefanya kazi hii kwa bidii sana na hawakujali usiku na mchana. Muda wote waliweza kuendelea na kazi ili mradi tu shule hii ipate maji. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki pamoja na wote waliojitoa kwa ajili ya msaada wa kisima hiki. Ndugu mgeni rasmi, tuwatakie safari njema ya kurudi nyumbani na karibuni tena katika shule ya sekondari Mkinga Leo. Naomba kuwasilisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Sallallahu Muhammad. Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Mkinga, shekhe wangu, mwalimu wangu, mzee wangu, shekhe wa mkoa wa jumuiya yetu ya TIC Tanzania Ithna Sharia Community Tanzania, ambaye niko naye kwenye msafara pamoja na katibu wake, mama yetu mheshimiwa mkuu wa shule yetu ya Mkinga Leo, mwenyekiti baba yangu wa bodi ya shule mzee Mamboleo, mheshimiwa mwakilishi wa DC afwan, mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Mkinga, rafiki yangu na mwenzangu, lakini vile vile mwenyekiti wa Mkinga Leo, kipenzi changu na mwanachama mwenzangu, walimu na viongozi na akina baba na akina mama na wazee wa Mkinga pamoja na wanafunzi, pamoja na wana maendeleo na wadau wote mliohudhuria hapa, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Naomba nianze mazungumzo yangu mafupi kwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, wa qul i'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun. Baada ya kusema aya hii, kwanza kwa kweli naomba niwashukuru viongozi, hususan uongozi wa shule ukiongozwa na mwalimu mkuu pamoja na mheshimiwa diwani kwa kuweza kutupokea siku ile na kutupa nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa Mkinga Leo na kuona changamoto walizokuwa nazo. Mimi nasema tendo la kupokelewa ni jambo kubwa na nawashukuru kwa hilo kwa kweli. Maneno haya ya Mungu, Mungu anasema waqul i'malu, fanyeni kazi, tendeni, msio wavivu, chapeni kazi. Mkifanya kazi, fasayara Allahu a'malakum, Mungu ataoneni kazi yenu. Sasa kazi yako ikishaonekana na Mungu, wewe unataka nini tena? Mungu amekushaona wewe unatenda. Mungu amekushaona unafanya. Wa rasuluhu, mtume naye anaona kwamba unafanya. Wal mu'minun, na watu wataona. Sasa mimi niseme kwamba shule ya Mkinga Leo, hili ambalo limekuja leo, hiki kisima cha leo ni kwa sababu ya kazi nzuri ya uongozi wa shule na mkuu wa shule na utendaji wao mahiri ndio ulioleta kisima hiki tulichokuwa nacho leo.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lau kusingekuwa na utendaji, lipi lingetuvutia sisi mkuu la kuja katika shule ya Mkinga leo, wakati katika wilaya ya Mkinga na wilaya ya Muheza, zamani tulikuwa na wilaya moja ambayo tumezaliwa humu, ziko shule nyingi ambazo tunazitambua. Kwa hivyo ina maana kuna kitu tofauti ambacho kipo Mkinga leo. Kwa hivyo haya maneno ya Mungu wa kuli'malu, fanyeni, mkifanya Mungu atawaoneni, waumini wataona, mawalii wa Mungu na watu wa Mungu watawaoneni. Kwa hivyo nadhania hiki ndicho ambacho kimejitokeza leo. Na mimi niseme mkuu, kwa kweli baada ya kuja ya kuzungumza na walimu na ahadi niliyoitoa, kwa kweli nilitumia ushujaa wa hali ya juu. Niseme kweli, nilikuwa sina mfadhili wa kuchimba hiki kisima, lakini ni jambo lilinigusa kwamba watoto wako hapa na bahati nzuri wanafunga mwezi wa Ramadhani, wanasumbuka kuchota maji. Nikasema naahidi ya kwamba nitachimba kisima na nitahakikisha kisifike mwezi wa Ramadhani. Nieleze mama mkuu wa shule, kwa kweli vijana wangu wa media walirusha zile picha zikafika sehemu tofauti. Mmoja wa Mzanzibari mmoja Msamaria mwema, alipoona nilivyokaa na wanafunzi, yeye alikumbwa na tatizo la korona hili. Sasa akasema, shekhe, ile dua yako ni dua kama vile alikuwa ananiombea mimi. Kwa hiyo mimi nachimba hicho kisima thawabu kwa ajili ya baba yangu marehemu. Ndiyo historia ya kisima. Sasa kwa sababu ya maradhi ya korona ameathirika, zikachelewa kutoka pesa mpaka tukafikia leo. Kwa hivyo mimi nirudi kwamba Mkinga leo kuna utendaji wa kazi, kuna kuchapa kazi. Na mimi niwaombe tu wazee kwa kweli wa Mkinga wamuunge mkono mwalimu mkuu, wawe naye bega kwa bega, kwa sababu elimu siku zote inahitajia mikono miwili, mkono wa wazazi na mkono wa walimu, ili elimu iweze kwenda mbele. Kwa kweli niseme waheshimiwa viongozi kwamba licha ya kwamba mimi ni mtu wa huku, mimi nimezaliwa kijiji cha tatu kutoka hapa, mimi ni mtu wa Chiwavu. Si mtu wa Chiwavu lakini wa Chiwavu. Na mkuu, mimi nimezaliwa kijiji cha pili kutoka hapa. Zamani kulikuwa na mji ukiitwa Kiwavu ndani Menja Mwenye, hapo ndani ndipo nilipozaliwa mimi, na baadaye baba yetu akahama Magaoni. Kwa hivyo si ni wahamiaji kule Magaoni. Ala kulli hal, sasa licha ya kuguswa kwamba Mkinga leo ni shule yetu, ni shule yangu mimi, lakini vile vile sisi katika taasisi ya TIC, Tanzania Ithna Sharia Community au Jumuiya ya Mashia, sisi ni wadau wa mambo mawili muhimu. Na ukisoma historia yetu na utendaji wetu wa nchi nzima utapata hilo jambo tuko nalo kwa nguvu kubwa sana. Kwanza ni wadau wa maendeleo. Tumekuwa tukifanya shughuli za kimaendeleo sio Mkinga leo, bali sehemu tofauti ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo niseme kama alivyosema babangu hapa kwamba mbuzi aberabara ararabu. Sasa maendeleo haya tumeyafanya mikoa tofauti na sehemu tofauti, pasi na kubagua dini za watu, pasi na kubagua madhehebu za watu. Kwa kweli tumekuwa tukiwafanyia maendeleo wa Tanzania, na kwa wale ambao wanatutambua wanatufuatilia hili wataligundua ni jambo lipo. Kwa hivyo maendeleo tuliyoyaleta ndio utendaji wetu, ndio mambo yetu, ndio imani yetu. Tunaamini kwamba dini inakwenda sambamba na maendeleo, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana maneno mazuri sana, na maneno yake yote ni mazuri. Anasema afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada bora zaidi ni kumtumikia mtu, kupeleka huduma ambazo zinaweza kutatua kero na changamoto za mtu. Hii ndiyo afdalul a'mal. Kwa hivyo mimi niseme tuko pamoja katika jambo la maendeleo ya shule yetu ya Mkinga. Lakini jambo la pili, sisi kama taasisi ya Shia tumekuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha umoja. Umoja kwanza wa Waislamu wote, Shia na Suni. Yamekuwa ni mahubiri yetu makubwa kila mahala tunapokwenda. Lakini vile vile umoja wa Watanzania wote, pasi na kubagua dini zao, pasi na kubagua rangi zao, pasi na kubagua misimamo yao ya kisiasa. Tumekuwa tukilingania umoja huo, na umoja huo tumeuonyesha kivitendo. Mheshimiwa mwakilishi wa diwani, ni salamu hizo mfikishie Mheshimiwa DC, afwan, Mheshimiwa DC. Tumekuwa tumejaribu kulitengeneza kwa vitendo jambo la umoja. Tumeandaa iftari sisi katika kijiji cha Magaoni, na iftari hiyo ilikuwa ni iftari kwa kweli ya kupigiwa mfano. Ni iftari iliyowahudhurisha watu wa madhehebu zote, ikawahudhurisha vile vile viongozi wa kanisa wa wilaya hii, ikawahudhurisha Wakristo, ikawahudhurisha Waislamu, haikubagua Suni, Shia na wala mtu wa aina yoyote. Kwa hivyo niseme mambo hayo mawili ni mambo ambayo taasisi yetu imekuwa ikiyalingania kwa hali kubwa na hali nzito. Na mimi mwenyewe mnayoniona vile vile ni mjumbe wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na Sheikh Alhadi Musa An-Naqshbandi pamoja na askofu nani katibu wetu Mputa? Askofu Solomon wa kanisa la Anglican. Kwa hivyo ni wadau wa maendeleo, ni wadau vile vile wa amani. Ni seme tu kwa kumalizia kwa mama mkuu wa shule kwamba changamoto za madawati na changamoto za mabweni vile vile tutakuwa tunakwenda polepole na changamoto hizo, na mimi nitakapostaki kuahidi haraka haraka hii, lakini nitakapotoka nitazungumza na mkuu namna gani ya kuliendea changamoto ya madawati, tunaweza kuyapata vipi kwa siku chache zijazo, ili vijana wetu wasiwe na sababu ya kukosa elimu eti kwa sababu walikuwa hawana madawati. Mwisho, naomba kwa kweli nirudie tena kuwashukuru viongozi na kumshukuru mkuu wa shule kwa kunikaribisha, lakini niwashukuru vile vile wazee wangu waliojitokeza hapa, akina mzee Mwamchindu, mashemeji zangu na wengineo walioko hapa. Nimefurahi sana kuwaona uwepo wao. Lakini mwisho ningemuomba mwakilishi wa DC anipelekee salamu zangu rasmi kwa Mheshimiwa DC kwamba sisi tuko na yeye bega kwa bega na tuko tayari kufanya kazi na yeye. Na mimi mwenyewe kwa kweli nilimwambia katibu wangu kwamba ningependa kwenye sherehe za uzinduzi DC niwe naye tutambuane na ili tujuane. Kwa hiyo DC yuko kwenye kichwa changu kwa sababu naamini kweli kwamba viongozi wa dini wanapokuwa karibu na serikali na wakafanya kazi na serikali, kunakuwa na ubunifu wa hali ya juu katika kuwatumikia wanadamu. Serikali inapofanya kazi tofauti na viongozi wa dini na kunapokuwa na mivutano kati ya viongozi wa dini na serikali, dini haiwezi kusimama kwa sababu dini haina nguvu, mamlaka ndiyo yenye nguvu. Kwa hivyo naamini ustawi wa jamii, amani, utulivu ambayo ndiyo kazi ya serikali, kama anavyosema Mheshimiwa mwakilishi wa DC, ndiyo kazi kwa kweli ya viongozi wa dini. Nashukuru baada ya kusema hayo, na niendelee kuwashukuru na nawaombea Mungu kwamba awapeni nguvu na awapeni taufiki, na Mwenyezi Mungu awe na sisi katika jambo hili kuanzia msafara huu mwanzo mpaka mwisho. Na sisi tunaozunguka zunguka huko, basi wahisani na wafadhili kwa ajili ya Mkinga leo, kusiwe na kizuizi chochote, kila tunachokitamka kiweze kwenda mbele, iwe kwa ajili ya shule yetu na kwa ajili ya wilaya yetu. Asanteni sana na mbarikiwe.
Muhimu sana.
Si Wasukuma wanaweza kukupa hata ng'ombe.
Tena sio mmoja.
Basi ndugu mgeni rasmi, hili ndio eneo ambalo wataalamu wetu walitafiti na kugundua kwamba hapa pana maji mengi sana. Kwa hiyo na sisi kama uongozi wa shule tukaridhia kwamba kisima hiki kijengwe mahali hapa. Kwa hiyo sasa tukukaribishe uweze kukata utepe ule ambao unaonekana, alafu baada ya hapo basi watoto wetu waweze kufungua maji, uthibitishe kwamba kweli hapa maji yanatoka. Kwa hiyo binti, karibu ulete kasi. Karibu sana kwa ajili ya kukata utepe. Jamani, utepe unakatwa, utepe unakatwa. Naomba vigelegele kina mama, utepe. Utepe unakatwa, utepe unakatwa, umekatika. Naomba sasa mabinti zetu wachote maji. Mabinti sogea pale ubebe maji, ndoo ya maji, na mimi uipeleke kichwani sasa. Unaibeba tu, ikiwezekana nusu au robo, tofauti na ukienda mbali, unaweka kichwani. Chukua ndoo binti, chukua.
Subiri kidogo kwanza.
Haya, subiri, subiri.
Uumie kidogo.
Tosha, eh? Natosha.
Haya, binti mmoja chukua ndoo hiyo upeleke jikoni. Kwa kweli ni safari fupi, ni safari fupi.
Hai, gwira mkono bwana. Hai. Mashaallah, mashaallah.
Kwa kweli, kwa kweli Sheikh Jalala tunashukuru sana, tunashukuru sana. Na wazee wetu wanayaonja maji, wananawa. Kwa kweli hiyo ni neema ambayo imebadilisha sura ya Mkinga Leo Sekondari. Na kaka Kuchi anataka aseme maneno machache. Kaka Kuchi, ongea hapa.
Nashukuru sana. Hapa ndo tunafungua kisima hiki. Ni mimi mwenyekiti wa kijiji hapa. Furaha ile kubwa hapa ya wananchi na wazee wangu wamefurahi, basi Mwenyezi Mungu ndo atawalipa wafurahi kisima hiki. Nashukuru sana, karibuni sana.
Jamani, naomba mwalimu mmoja anayehangaika na watoto kwenda kuchota maji. Suniva, njoo, njoo, njoo useme lolote.
Asante, asante madam kwa surprise. Kwa mimi ni matron, nilikuwa namtegea matroni mkuu azungumze, lakini naomba kuzungumza kwa niaba ya shule. Ni kweli mimi binafsi naona kama muujiza kwa sababu tumekuwa tukihangaika sana na wanafunzi, na hasa hapa ambapo maji yamekuwepo ni karibu na dining, sehemu ya kulia chakula, ni karibu na jikoni, ni karibu na eneo ambalo huwa linahitaji maji mno. Kwa kweli tumetaabika sana, yaani hatuna maneno mazuri ya kuzungumza. Unajua asante, ukipewa chungwa unaweza kusema asante, lakini ukipewa gari unasema asante, lakini asante hii inazidi ile kubwa kabisa ambayo unashindwa kwa ukubwa wake kuizungumzaje, lakini ni asante, asante ambayo inatoka ndani kabisa ya mioyo yetu. Na Mungu kwa kweli awabariki sana sana sana. Mungu awabariki kwa kweli, mlolifanya ni kubwa, aongeze pale ambapo mmepunguza. Na zaidi ya yote muendelee kutufikiria Mkinga Leo, yakaje mengi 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 zaidi, ili watoto wetu waendelee kusoma katika mazingira mazuri na ufaulu pia upande, kwa sababu mtoto anapotulia darasani akiwa na mahitaji yote ya muhimu, akili inabaki darasani tu, hafikiri tena kuhangaika mahali pengine. Mungu awabariki sana na mrudi salama, Mungu awatangulie, mfike salama. Asante, asante mkuu wa shule.
Basi kwa mazungumzo hayo ya matron, kwa kweli ambaye anapata uchungu sana watoto wakihangaika na maji, basi ndugu yetu Sheikh Jalala, mimi maneno yangu ya mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania, aendelee kukutangulia. Yale yote unayoyatafuta Mwenyezi Mungu ayawekee mkono yapate kibali, ili mwisho wa siku baraka unazozipokea wewe na sisi waja wako ambao tuko nyuma yako tuweze kuzipokea. Baada ya hapa niseme kwamba tukutakie safari njema, lakini tukutakie kazi njema.
Asante sana.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa rahatan wa maghfiratan ba'da al mauti wa najatan minan nari wa dukhulan fil janna wa afiyatan fid dunya wal akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.